Na ndugu mtazamaji, karibu katika masomo yetu. Leo kuna mmea nataka nikuelekeze ya huu mmea unaouona hapa, nafikiri unaufahamu. Huu mmea ni dawa moja nzuri sana. Huu mmea scientific name inajulikana kama Withania somnifera, Withania somnifera ama winterberry, winterberry ama tunaita ashwagandha, ashwagandha. Ashwagandha of course ni lugha au ni jina ambalo linatokana na Wahindi huko, ashwagandha, ambayo jina ni maarufu sana. Kilugha chetu inajulikana kama furandawa, furandawa. Hii ni winterberry. Huu mmea inafanya vizuri sana katika kupunguza ama kutuliza wasiwasi pamoja na msongo wa mawazo, yani stress, kwa kushuka kwa cortisol. Kwa hiyo inasaidia sana cortisol kwa vizuri. Ya umea pia ni nzuri sana kwa kuongeza stamina kwa wakina baba na wakina mama, kote kote inapiga stamina, hasa katika tendo la ndoa inafanya vizuri sana. Kwa wale wanaofanya mazoezi ya inaimarisha sana misuli, unapata matokeo mazuri sana ya kama unatumia winterberry. Lakini pia ni nzuri sana kwa kuboresha shawa, ile semen and sperms inaboresha vizuri sana na kufanya mwanaume aweze kuzalisha vizuri sana. Winterberry ama ashwagandha ama tunaita furandawa iko vizuri sana. Tunang'oa mizizi ya hii ndio mizizi ya winterberry ama ashwagandha. Yes, na hizi ndio mbegu zake kama unavyoona. Mbegu zake ni nyekundu zikishaiva namna hii ya winterberry. Mbegu zake pia zina faida kubwa, na hiyo ilikuwa ni kazi ya mizizi, lakini majani haya unayoyaona ya winterberry pia ni nzuri sana kwa matatizo ya tumbo na presha, kisukari pia, ingawa haitakiwi iwe mbadala ya dawa za kisukari, unaona. Kwa hiyo inafanya vizuri sana, isipokuwa watu wajawazito, wanawake wajawazito tushauri watumie sana winterberry, inaweza ikaleta shida ya hii ndio winterberry ama Withania somnifera. Kwa hiyo inatumika sana majani na hizi mbegu pia ni nzuri, ni tiba. Ehe, inaimarisha mwili vizuri, lakini kitu kinachotumika sana ni mizizi. Mizizi ndio inatumika sana, ni nzuri sana hii hapa. Ehe, hii ni winterberry ama ashwagandha. Karibu sana kwa swali, comment hapo chini.